Alikiba yupo kule South Africa na unatakiwa kufahamu kwamba hajasafiri peke yake. Amesafiri na timu nzima ya Kings Music. Nimemwona Tommy Flavour, lakini producer Yogo Beats ambaye amekuwa akifanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Nimemwona pia meneja wake Aidan pamoja na wengineo wengi sana ambao ni sehemu ya timu yake. Yupo Kenny Guitar, jamaa ambaye ni noma sana kwenye kupiga gitaa. Sasa hiki ndicho ambacho Alikiba anaendelea kukifanya huko South Africa.
Good luck! God damn!
All right, sawa.
Ilibidi tu nijiongeze, nilishe pia, bora nijipongeze, naona yamekwisha. Akili uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, nilipungua sana bwana, nimetupu unanicheka, ukatawala moyo ukachukua bila aibu, ukanitesa, kumbe laya unaweza niacha mimi.
All right, sawa.
Ilibidi tu nijiongeze, nilishe pia, bora nijipongeze, naona yamekwisha. Akili uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, nilipungua sana bwana, nimetupu unanicheka, ukatawala moyo ukachukua bila aibu, ukanitesa, kumbe laya unaweza niacha mimi.
All right, sawa.
Ilibidi tu nijiongeze, nilishe pia, bora nijipongeze, naona yamekwisha. Akili uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, nilipungua sana bwana, nimetupu unanicheka, ukatawala moyo ukachukua bila aibu, ukanitesa, kumbe laya unaweza niacha mimi.
Hizo ni video clips ambazo ameziweka mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram, na kwa kile kinachoonekana kwamba hii pengine ni miongoni mwa ngoma ambazo amekwenda kuziandaa huko South Africa. Najua una matamanio yako baada ya kusikia hicho kionjo, kwa sababu nilikuwa napita tu kwenye comments baada ya mwenyewe kuposti video hizi. Kwa mfano, kuna moja ya video katika hizo ambazo nimekuchezea ina zaidi ya views 200,000 ikiwa na comments 3,000. Watu wengi wakisema kwamba Alikiba tunataka kuisikia hii ngoma, tunataka itoke na vitu vingine kama hivyo. Nakumbuka kwenye story iliyopita nilikueleza pengine Alikiba anataka kuufunga mwaka kwa staili yake nyingine. Kama unavyofahamu ama kama ambavyo umekuwa ukiona wasanii wengi sana kwenye mwisho huu wa mwaka wamekuwa wakijaribu kuachia project mpya ili kumaliza pengine vizuri mwaka huu na mashabiki zao kwa kuwapa kazi mpya na za tofauti kabisa. So Alikiba yeye kaamua kwenda kujichimbia ama kwenda kupiga kambi huko South Africa. And of course hii ni habari nzuri sana kwa mashabiki zake kwa hiki ambacho tayari kimekwisha anza kuonekana, kwa maana ya ngoma mpya inanukia, au sio? Najua una mengi sana kuzungumza kutokana na hicho kionjo ambacho umekisikia hapo. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, unaionaje kama ndo ngoma ambayo Alikiba na plan kuitoa hivi karibuni, pengine kabla ya mwaka kuisha, unaionaje? Share hapo niambie mtazamo wako, lakini usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.